MUNGU HUTUMIA WENZETU KUTUBARIKI, sehemu ya 5.
Ndani ya kwaya ili tuweze kufanikiwa, kuna kitu ambacho tunataka kufanya kwa wanakwaya wenzetu ili kwaya hiyo iweze kufanyaje, iweze kufanya vizuri. Unakuta wanakwaya imedumaa, kuna shida. Unakuta kanisa limedumaa, kuna shida. Na wakati mwingine si mpaka tufunge tatu tatu, si mpaka tuwe mikesha, hapana. Kuna kitu tumekikosea kwa wanakwaya wenzako au umekikosea kwa waumini wako. Kitu cha somo kinasemaje hivi? Kitu cha somo cha leo kinasemaje?
Mungu huwapatia baraka kupitia wenzetu, huwatumia wenzetu kutupatia baraka.
Mungu huwatumia wenzetu kutubariki. Kutubariki, kubariki maana yake kupata vitu kwa wingi. Kutubariki ni kupata vitu tele. Kutubariki ni kupata vitu vizuri. Kwa hiyo kumbe wenzetu ni mtaji wa sisi kupata vitu vizuri kutoka kwa Mungu. Ni milango ya sisi kupata vitu vizuri kutoka kwa Mungu. Ni mifereji ya kupitishia baraka kutoka kwa Mungu. Tumemwona huyu mfano mwenzetu, yeye alipotoa chombo chake kwa ajili ya Yesu amtumie, ndipo akapata samaki wengi. Kwa hiyo asingetoa kile chombo, asingefanikiwa, siku hiyo asingepata samaki. Tumsome mwingine. Tumsome huyu Mwanzo 39. Mwanzo 39 mstari wa 4 mpaka wa 9. Migogoro inatokana kwa sababu hatuthaminiani. Hatuna maendeleo katika kwaya, katika kanisa, katika jamii, katika familia kwa sababu sisi bado hatuthaminiani, hatujaliani. Tunaona kama vile ni vinyesi. Lakini kama tungeheshimiana, lakini kama tungejaliana, uzushi usingekuwepo, mambo ya mamogoro usingekuwepo, tungekuwa tunaenda vizuri na Mungu angeweza kufunga baraka. Lakini tumejifungia baraka kwa sababu hatuishi vizuri si kwa sisi, hatuthaminiani, tunaona hatuna maana kila mmoja na mwenzake. Wewe ukijiona unajua sana kuimbisha sauti ya kwanza, basi wenzako wote hawana maana. Wewe ukijua kutetemesha sauti, basi wale ambao wanaimba kama sauti ya kwanza hawana maana. Unajiona. Kwa hiyo wapendwa wenzangu, tunataka kanisa letu la mahali hapa liendelee. Dawa mojawapo ni sisi wenyewe tuaminiane. Ni sisi wenyewe tuonane bora, kila mmoja amuone mwenzake ni bora. Si amwangalie mwenzake kama si chochote kile. Hatutafika na hatutaongezeka. Kwaya tukitaka zisonge mbele, lazima sisi kwanza wanakwaya tujaliane, tuthaminiane, tuheshimiane, umuone mwenzako na thamani kuliko wewe. Kwa hiyo itaongezeka na itakuwa kwako. Lakini tukiona sisi hatufai, hatusongi mbele. Tutakuwa tunaendelea tu kwa mchungaji anasemaga nani? Bendi. Tuendelee kwa bendi hivyo hivyo. Na wala Mungu atishiki. Haya, Mwanzo 39 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote aliyomo akayaweka mkononi mwake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake
Ikawa tokea alipomweka Yusufu kuwa msimamizi wa nyumba yake ile Potifa, ikatokea nini mbele?
na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu.
Nyumba ya ile Misri ilibarikiwa, vitu viliongezeka. Ni kwa sababu gani? Au kwa sababu Misri alikuwa anaomba sana? Au kwa sababu ya cheo cha yule Misri? Ni kwa sababu ya nani? Kwa hiyo Yusufu ndio alikuwa kila kitu. Kuna biashara zetu zingine haziendi ni kwa sababu ya watu tuliowaweka. Na kuna biashara zingine zinaenda si kwa sababu ya ujanja wako, ni kwa sababu ya mtu uliyomweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule mradi wako hauendi kwa sababu yule mtu uliyomweka sio sahihi. Lakini kuna watu ambao wanafiti katika maeneo fulani, hao kuwapata lazima Mungu akubariki kupitia hao. Tunamwona huyu Misri, yeye alibarikiwa, vitu viliongezeka kwa sababu tu ya Yusufu. Wewe je, unamtumia nani ili kwamba Mungu akubariki? Muulize mwenzako, wewe unamtumia nani ili Mungu akubariki? Muulize tena.
Yaani bado sauti yenu haina ujazo. Mwambie wewe unamtumia nani Mungu akubariki? Mwambie wewe unamtumiaje mwenzako ili Mungu akubariki? Kwa hiyo tunakosa vitu vizuri kutoka kwa Mungu kwa sababu hatujui kutumiana. Kila mmoja amwangalie jirani yake alivyo. Amwangalie kuanzia chini mpaka juu. Au unaweza kuanza kuanzia kichwani mpaka miguuni, umwangalie. Sasa nikwambie huyo sio yule mwangalie vizuri mtaji wako. Huyo yeye mwangalia vizuri, kama amevaa kama nikuvae, kama amevaa yebo, kama amevaa bajaji, huyo ni chanzo chako cha Mungu kubariki wewe. Kwa hiyo kama usipotaka baraka kwa Mungu basi mpuuzie. Vijana wanasema mchukulie poa. Kwa hiyo usimchukulie mwenzako poa, usimchukulie muumini mwenzako poa, usimchukulie jirani yako yule poa, hata yule anayevuta ndumu yule usimchukulie poa, yule ana sehemu yake kwako. Amen. Umeitikia tu uongo hapa, kina mpeni kusema. Yule ambaye anavuta fegi, yule ambaye anavuta bangi, na yeye ana sehemu fulani kwako, Mungu anamtumia huyo kukupitishia baraka. Kama uamini kajaribisha. Kwa hiyo ukiona tu wapendwa wenzako, walokole wenzako tu ndio wa maana, unapishana na gari la mshahara. Kwa hiyo jifunze kumjali